Akufanya unawiri usoni, ngozi yako wapata.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa na roho mbaya utazidi kuwa omera, wajua.
Okay.
Eh.
Oh.
Sasa nilikuwa najaribu yani kuwekea watu huo ujumbe kuwa yani roho mbaya, roho mbaya ni roho mbaya tu.
Mm.
Na mwanzo ukiwa mweusi ndio huwa unazidi kutisha ukiwa na roho mbaya.
Mm. Okay, sawa.
Walai. Sasa nilikuwa najaribu kuwaelezea kuwa bana, tuishini kwa upendo.
Mm. Okay.
Kwa sababu
Kabelengani pale unaingia Kokotoni pale unaingia kwa Rondo pale unaingia Gongoni, aya unasepa sepa unaenda zako.
au sio? Nakubali. Hizo ruti ulivyonitajia inaonyesha tu uko mhalani, uko ghetto.
Mm. Ule mtaa wangu ule bro.
Wazi. Sasa kesho yani watu waje waaminishie kuwa yani Biggy yuko na watu wake, au sio?
Yeah. Okay. Mm. Yeah.
Biggy anamaindiwa, alafu mbali na Biggy anamaindiwa, yani mashabiki waje waoneshe kuwa wanapenda mziki wa nyumbani.
Mm. Mm. Yep. Okay.
Yani hapo yani tujazane hapo ndani yani.
Mm.
Mpaka nikisieleweke, na kama ni ngoma yani nitapiga moja baada ya moja kutoka kuanzia nieleze kwa nini yani nyimbo yangu ya kwanza, tuje Mtoto Singuo, tuje Baba wa Kambo, tuje Zangalewa, nyingine hata siwezi zitaja hapo mpaka tufikie kwa Bi Mkubwa, zitatiririka.
Yeah. Mm. Okay. Okay. Mm. Lakini zitashuka tu hapo. Mm.
Alafu pumzio iko, ingawaje ukiniangalia waweza nitoshanisha ukashindwa, huyu jamaa waweza ruka kama 30 minutes hivi jukwani, njoo jionee mwanangu, wallahi.
Mm. Mm. Eh, eh. Okay, lakini kuna yule shabiki wako anasema kwamba bwana, Sha Biggy nishakwenda sana event kibao sana na namjua Sha Biggy, ni wa mtaani, msanii wa mtaani namjua huyo.
Aha. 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 Aha.
Sasa hiyo show ya kesho niende kufanya nini? Kuna tofauti gani show ya kesho na hizo show ambazo umezifanya? Mm.
Utafauti ni kumshukuru Mungu mwanzo. Unajua Nkambe ilikuwa tuko boarding school ndani ya miaka miwili.
Okay. Yeah. Mm.
Hii corona imetufungia, au sio?
Mhm. Mhm.
Cha kwanza tumshukuru Mungu tuko huru.
Mm.
Cha pili yani tushukuru Mungu pia vitu vyetu sasa tunaanza kuvifanya kama vile vile kawaida.
Mm.
Hakuna sijui usiende huku, usifanye hivi, usifanye nini.
Okay.
Unapata?
Mm.
Sasa yule anayesema mimi naweza sema yule anayesema Sha Biggy wamjua, basi yeye hana roho ya biashara.
Mm. Yeah.
Anaishi tu.
Okay.
Hataki kujua kesho yake itakuwa vipi, kwa sababu huwezi niambia, kwa sababu yule mama viazi unamwona akivikaranga pale ndio utonunua, utaenda nunua bakery viazi.
Mm. Yeah. Okay.
Uongo, lazima pia yule mama pale ghetto tumpromote.
Mm. Okay.
Kwa hivyo yani bruda, zile fikra za kuwa Biggy namjua huwa tuonana tuweke kando, yani fanya kama mbe Biggy umjui, wataka kumuona jukwani huwa anakaa vipi?
Mm. Mm. Okay. So, lini ulipeza kupiga show by the way? Mm. Mwaka umepiga show
Huu mwaka nimepiga show wapi? Kikambala.
Kikambala. Okay, lakini Kilifi County. Kikambala bado ni Kilifi County? Eh?
Bado Kilifi County nilipiga show Kikambala, nikapiga show Mtondia, nilipiga show ngapi kama 4 hivi ndani ya mwaka.
Mm. Okay. Mm.
Na tena si eti huu mwezi wa sita, ilikuwa mwezi wa kwanza kwanza hivi.
Okay. So sahii una zile nguvu kabisa da, ni kitambo sana. Ni kitambo sana.
Alafu wajua pia hata hizo show nimepiga mwezi wa kwanza zilinipa hope ile ya Biggy atabaki kwa Biggy yani.
Mm. Okay.
Yeah, man.
Mhm.
Zilinipa hiyo hope kwa sababu si uongo, wasanii wengi yani hata wanaojiita wafalme aangukie show mwezi wa kwanza huku Coastal ngumu kumeza, sikwambie mtu Richi.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Na ukipata jua wewe una maindio.
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza upigiwe simu show, acha show yako uko organize mwenyewe, upigiwe show ulipwe, jua wewe uko strong Richi.
Mm. Yeah. Pigie show. Mm. Yo ni mfalme.
Yani hivyo hakuna hela.
Mwezi wa kwanza waga hakuna hela pale.
Alafu sasa Jeno alienda zichukua hela.
Mm? Mm.
Yeah man.
Okay.
Wallahi.
Kesho tunazichukua bro.
Kesho tunazichukua, alafu wajua nini? Tukizichukua tunafanya vitu vikubwa hatari.
Okay. Sawa.
Wallahi tena.
Jazelo. Oya Pepe. Mm.
Hiyo mwanzo tuiweke kwenye mabano kidogo. Tuiweke kwenye mabano kidogo.
Ama watu wana watajua kesho. Kesho kesho.
Hata kesho, hata ukisema kesho pia sitaki niwaahidi.
Eh.
Sitaki niwaahidi.
Okay.
Lakini yani hiyo wajue, hiyo pia ni familia moja yani na Sha Biggy pia.
Mm. Okay.
Yeah man.
Na naona kwamba bwana ngoma umefanya Stubborn Records iko wapi?
Stubborn Records iko Mombasa hapo, Fisheries Bamburi huko.
Mombasa. Mm. Okay.
Inasimamiwa na Mlent kama vile.
Okay. Na Sha Biggy wajua kwamba bwana kitu ambacho kina nishangaza sijui kama hujapata producer ambaye unaweza kusimama naye na ukafanya naye kazi, producer mmoja, kwa sababu nakuona mara kubwa toka kubwa unakuja kwa Zoo.
Ah, ah, ah,
Zoo ni studio gani?
ah, ah.
Zoo,
Zoo ni zoo kama zoo.
Zoo.
Eh.
Okay, ni Mango Records ile.
Ah, ah, sio Mango Records.
Mm.
Yaani hiyo tu tuseme tumuongelee producer kwa sababu studio ilikuwa bado haijapewa jina.
Ah, okay.
Yeah man.
Zoo. Alafu sasa hii nakuona kwa uko na producer ni Generali.
General. Yeah man.
Kwa nini? Mbona tunabadilisha maproducer?
Kwa sababu gani unajua?
Mm.
Hata shule wanafunzi hawezi someshwa somo moja.
Okay.
Ndio maana kuna maths, kuna English, au sio?
Okay. Mm.
Kuna social studies, kuna science, au sio?
Mm. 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 Yep.
Sasa lazima watu wapate elimu tofauti tofauti.
Okay.
Wapata?
Mm.
Ndio maana pale najaribu kuonesha da, huyu mwalimu huyu akinisomesha, je, nita succeed kile ninachotaka kufanya ama nitazidi kupotezea?
Okay. Mm.
Wapata?
Mm.
Ndio maana nitafanya na Technics kubwa, nitafanya na Generali, nitafanya na Zoo, nitafanya na Sango, au sio?
Okay. Mm. Mm. Okay. Ah. Kumaanisha kwamba hujapata producer ambaye unaweza kusimama naye.
Sieti sijapata, lakini wajua maproducer wetu huku Coastal, kitu ambacho kinafanya wasanii hawatulii zaidi ni nini?
Mm. Mm. Yep.
Unajua wanaangalia sana pesa nafikiri, na sio pesa kwa kutoka kwa msanii mkubwa.
Yeah. Oh, hela. Mhm.
Wanajua tu mi nikishafa Sha Biggy akishafanya ngoma kwa studio yangu, mimi kuna wale wasanii wadogo wale wa 3,000 3,000, 4,000 4,000 nitakuwa wanakuja wingi wakirekodi.
Yep. Mm. Okay.
So kumbuke, akishakuwa na hiyo akili hiyo kudili na msanii mmoja kama mimi, ataona ni kambe kuna pesa nyingi yaitupa huko.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah man.
Okay.
Sasa ndo inabidi haina haja tushikane ngwiringwiri eti.
Mm. Mm.
Yani bora tu yani tufanye kazi tuachane, mimi nisonge mbele. Siku nyingine tukitajiana, tutatafutana na tutafanya kazi.
Yep. Okay. So bonga kuhusiana na Mabu, Maibu ama Maibu, Mabu, Mabu.
Mabu. Mabu. Mimi najua majina yangu vile utakavyolisoma ndo vile vile utakavyolibeba yeye.
Mm. Mm.
Lakini mimi kwenye moyo wangu waga kuna vile mimi wana nalifanya, yani kuna vile mimi pronunciation yangu yani inatoka tofauti na mashabiki.
Yep. Mm. Okay.
Kuna mwingine atasema Mabu, kuna ule mwingine atasema Mabu, wapata.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mi kwangu yani imekaa sawa hapo Mabu.
Mabu. Okay.
Yeah man.
Na Mabu si ni nini?
Mabu, Mabu tunaongelea nini unajua ni kama vile mtoto mzuri umuite Lazizi, umuite
Kwa sababu mm. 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 So wajua kizungu kuna yale neno ni maibu. So ulifupisha.
Mi nilifupisha ndio maana najaribu kukutafsiria sasa.
Oh.
Nilifupisha.
Mm.
Ni uzuri fulani yani.
Mm.
Na mtoto fulani mzuri hivi yani kimcheki mimi mwenyewe tu najisikia tu nimpe ile yani nimwimbie tu hiyo my boo tu.
Mm. Okay.
Yeah man.
So sawa, sawa, sawa bro.
Yeah.
Oya, ni Sha Biggy. E bwana, tunapata kapumziko kafupi bwana, alafu tukirudi tunarudi na Bi Mkubwa kama mshikaji wa kwangu. Jua kwamba bwana Bi Mkubwa ndio iko kwenye latest sasa hii, na hata kesho bwana event ya kwake bwana itakuwa ni tour, media tour ya Maibu.
Yeah man. Yeah.
Kwa hivyo bwana, baadaye tutakuwa tunabonga, tukirudi tutakuwa tunabonga na kazi yake inajulikana kama Maibu. Maibu ama Bi Mkubwa tena.
Ni mkubwa.
Bi Mkubwa. By the way, Maibu iko ni vile sija kuuliza inatoka lini, ndio maana nitaja taja.
Ndo nimekwambia hiyo.
Mm. Mm.
Hiyo hata sasa hivi tuweza toka hapo ukaikwa lira tayari uko ndani ya YouTube nini.
Oh.
Yani anytime, yani kila kitu chonjo.
Oh. Okay.
Yani hiyo nataka kuwadulukiza mashabiki zangu.
Okay. Okay, sawa sawa.
Wallahi.